Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ikhwani fillah, tukiendelea na darsa yetu ya vita vya Khandaq, na leo itakuwa ni darsa ya nne kuhusiana na darsa hii ya Khandaq au Ghazwat al-Ahzab. Katika darsa iliyotangulia tulikwamia katika nukta muhimu ambayo Quraish walimtuma Huyay ibn Akhtab aende kwa Mayahudi waliokuwa wakiishi Madina, na tuliangazia hapo awali Mayahudi waliokuwa wakiishi Madina. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka akafanya hijra akaingia Madina, alipata kabila tatu: Bani Nadhir, Bani Qainuqa na Bani Quraidha. Bani Nadhir walifukuzwa kwa kuvunja ahadi, walitaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Bani Qainuqa pia walitolewa, wakabakia kabila moja ya Bani Quraidha. Bani Nadhir ambao walifukuzwa walienda Makka. Baada ya kufukuzwa Madina, wakawachochea viongozi wa Makka na kuambia kwamba twendeni tummalize Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake. Huyay ibn Akhtab ambaye ni katika kabila Bani Nadhir, Myahudi, alitumwa na Abu Sufyan ambaye alikuwa akiongoza jeshi la watu 10,000 wamwendee Kaab ambaye ni kiongozi wa kabila Bani Quraidha, na akiwashawishi akiwaambia, Bani Quraidha, vunjeni ahadi na mkataba muliokuwa naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumekuja Madina kwa mbele, nyinyi mko ndani, tumeshindwa kuingia Madina, nyinyi kujeni kwa nyuma. Sasa habari ikaenea na kufika katika sehemu hiyo, na watu wakawa ni wenye kuogopa. Na kawaida habari zinapoenea, sheria ya Mwenyezi Mungu, unapopata habari ni kuthibitisha, si uikubali moja kwa moja, kama alivyobainisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah asema munapoletewa habari basi bainisheni, angalieni kama ni ukweli ama si ukweli. Basi Zubair ibn al-Awwam pamoja na Saad ibn Muadh pamoja na Saad ibn Ubada, watu watatu walienda kuthibitisha habari hizo. Az-Zubair ibn al-Awwam ambaye ni katika ashara al-mubashirin bil janna, ambaye ni katika muhajirin, ambaye ni katika watu sita wa kwanza walioingia katika Uislamu, ambaye alifanya hijra kutoka Makka mpaka Madina. Az-Zubair ibn Awwam pamoja na Saad ibn Ubada pamoja na Saad ibn Muadh. Na Saad ibn Muadh alikuwa kiongozi wa kabila ya Al-Aus kutoka Al-Ansar, na Saad ibn Ubada alikuwa ni kiongozi kutoka kabila ya Al-Khazraj. Kwa hivyo Al-Ansar wamegawanyika kundi mbili, Al-Aus wal-Khazraj. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma kiongozi wa Aus Saad ibn Muadh, na akamtuma kiongozi wa Aus Saad ibn Muadh, akamtuma kiongozi wa Khazraj Saad ibn Ubada, akamtuma Zubair ibn al-Awwam. Sasa wakawa hawa wameenda watatu. Zubair alienda kivyake radhiyallahu anhu, Az-Zubair na Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada walienda wawili kwa pamoja. Habari zilipoenea Madina ya kwamba Mayahudi wamevunja mkataba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitaka kuhakikisha, je, habari hii ni ukweli? Mayahudi wamevunja mkataba waliokuwa nayo ambao walikuwa wakiishi ndani ya Madina? Ikiwa ni uongo basi hakuna tatizo, lakini ikiwa ni ukweli basi itakuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu Quraish na mushriki al-Arab na Ghatafan wameshindwa kuingia ndani ya Madina kwa Kwa sababu masahaba wamejenga mtaro, trench. Kwa hivyo ikiwa hawawezi kuingia, kilichobakia ni maadui waliokuwa ndani wavamie kwa nyuma, na hao walikuwa washaandikishana maelewano na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hawatakuwa ni wenye kufanya khiana, wala akija adui kuja kuvamia Madina, wao watakuwa ni wenye kushirikiana Mayahudi pamoja na Waislamu wailinde Madina. Kando na hayo, wasije kusaidia maadui kuja kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baadaye walivunja mkataba, tuliangazia kwa undani katika darsa ya jana. Kuendelea, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, uvumi na habari ilipoanza kuenea, akawa ni mwenye kusimulia hali hii. Abdullah ibn Zubair ambaye ni sahabi asema, kuntu yawm al-ahzab ju'iltu ana wa Umar ibn Abi Salama fi an-nisa. Abdullah ibn Zubair ambaye ni kijana mdogo, yeye pamoja na Umar ibn Abi Salama. Umar ibn Abi Salama ni sahabi mdogo ambaye mamake ni Ummu Salama, na Ummu Salama alikuwa ameolewa na Abu Salama, kisha akafa Abu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Ummu Salama, na Ummu Salama akawa ni mwenye kukubali posa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa na hofu akisema, mimi siko peke yangu, niko na mzigo, niko na watoto wangu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ummu Salama, watoto wako ni watoto wangu. Ikawa sasa mwenye kumlea yatima huyu ni Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jina lake ni Umar ibn Abi Salama. Umar ibn Abi Salama na Abdullah ibn Zubair ambaye ni mtoto wa Zubair ibn al-Awwam, asema Abdullah ibn Zubair, mimi pamoja na Umar ibn Abi Salama sisi tukiwa ni vijana wadogo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam watoto wadogo pamoja na wanawake aliwakusanya pamoja, akawaweka juu ya sehemu ya gorofa ya juu, ikiwa watu ni wenye kurusha mishale na sisi tuko juu tunarusha mawe. Sasa asema Abdullah ibn Zubair, kuntu yawm al-ahzab, ilikuwa siku ya Ahzab, ju'iltu, nilifanywa mimi, ana mimi pamoja na wa Umar ibn Abi Salama fi nisa, tuliwekwa pamoja na wanawake ikiwa sisi ni wadogo. Fanadhartu fa idha ana bizubair ala farasi, nikaangalia nikamwona babangu Zubair yuko juu ya farasi. Takhtalifu ila Bani Quraidhati marratayn au thalath, namuona babangu apanda farasi, mara yuaenda kwa Bani Quraidh, mara akirudi, akienda kwa Wayahudi, Mayahudi Bani Quraidh akirudi. Qultu ya abati, nikamwambia babangu, raaituka takhtalif, naona ukienda ukirudi. Wahal, kisha babake akamuuliza, wahal raaitani ya bunai, kweli mwanangu umeniona mimi nikitoka? Kwa sababu alikuwa akitoka kisirisiri, alitumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qultu na'am, asema nimekuona. Qala, akasema sababu ya mimi kwenda kwa Mayahudi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, alisema bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yati Bani Quraidhata fayatini bikhabarihim, nani ataenda kwa Bani Quraidha kwenda kunitafutia habari, je, habari hii ni ukweli ama ni uongo? Na kumaanisha yule anayeenda anaenda kama jasusi, na akishikwa kule, kumaanisha jasusi akishikwa atafanywa nini? Atauawa. Kwa hivyo ilikuwa ni mission ambayo anahatarisha nafsi yake. Akaenda mara tatu, kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Asema nilipopata habari hizo, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi ya Jabir ibn Abdullah, asema sababu ya Zubair kwenda, baadhi ya masahabi wachache walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliuliza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yatini bi khabari alqaum, ni nani ambaye atakayeniletea habari ya watu wa kule waliokuwa katika Bani Quraidha? Faqala Zubair ana, Az-Zubair akasema mimi niko tayari ya Rasulullah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka Zubair ajue ya kwamba huku kwenda ni kuhatarisha maisha yake, kumaanisha akishikwa huko atauawa. Akauliza mara ya pili ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, thumma qala salawatu rabbi wa salamu alayhi, man yatina bi khabari alqaum, nani atakayetuletea habari ya watu?
Faqala Zubairu ana, Zubair akasema ana. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka Zubair ajue what is signing up for, ajue ni jambo gani ambalo yuenda kulifanya na ni kwamba yuhatarisha maisha yake. Akataka kuuliza mara ya tatu ili athibitishe. Faqala sallallahu alayhi wasallam, man yatini bi khabari alqaum, mara ya tatu. Faqala Zubairu ana. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua ya kwamba Zubair akienda pale huenda asirudi. Akamwambia Zubairi jambo ambalo hajawahi kulisahau, akamwonesha umuhimu wake kwake. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna likulli nabiyyin hawari, katika kila mitume wako na hawari, na hawari ni watu khasa min ashabi wa nasiri. Kuna watu ambao katika maisha yako unapokuwa na shida wanasimama na wewe na wako karibu na wewe, na kila mmoja ajua kwamba kuna watu wawili watatu akipatikana na shida anajua kwamba anaweza kuwaendea. Ajua kwamba kuna watu wawili watatu wanne katika maisha yake anapopatikana na tatizo, anapotaka kunusuriwa, hao wako tayari. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ajua Zubair aenda na huenda Zubair asirudi, akasema inna likulli nabiyin hawari, kila mtume wa Mwenyezi Mungu yuko na hawari, ay sahibi wa nasiri, ay qarib sahibu ambaye ni wa karibu, anayesimama naye na kumnusuru kila wakati, rafiki ambaye you can always count on them. Kila mtume alikuwa na watu wake, kila mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na watu wake, kama ilivyokuja katika Quran, mfano wa hawari ilivyokuja katika kisa ya Nabillahi Isa alayhi salam, man ansari ila Allah. Nabillahi Isa alisema man ansari ila Allah, qala alhawariyuna nahnu ansarullah. Disciples, watu wa karibu ambao unapokuwa na jambo lolote unajua hawa ukiwaendea hawatakubwaga, watasimama na wewe. Ar-Rasul akasema inna likulli nabiyyin hawari, kila mtume Mwenyezi Mungu alikuwa na marafiki watu wake wa karibu ambao anaweza kuwategemea wakati wowote. Wa inna hawari, na katika umma wangu nayemtegemea ni wa karibu ambaye atakayenusuru katika hali yoyote ni Az-Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair akatoka pale akijua kwamba huenda asirudi, lakini alipoenda alijua kwamba ana cheo gani katika maisha ya nani? Ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Akaenda mara ya kwanza, mara ya pili akaenda, mara ya tatu akaenda kuthibitisha habari, akaona fununu kwamba kweli signs, akaona kwamba hao wamevunja mkataba na wanajiandaa kwa vita kuja kutuvamia. Sasa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaita viongozi wa Ansar ambao ni wenyeji wa Madina kutoka kabila ya Aus na Khazraj, Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada, akawatuma waende kwa viongozi wa Bani Quraidha, Mayahudi. Maadamu fununu ipo, lazima tujue hii mbivu na mbichi. Go to the source, nenda kule ukaangalie mkataba ilivyo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaita viongozi wawili wa Aus na Khazraj, Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada. Alipowaita na wakiwa pamoja na Abdullah ibn Rawaha na Khawat ibn Jubair, akawaita hawa wawili viongozi, akawaambia intaliqu, nendeni, hatta tanzuru ahaqun ma balaghana an haulai alqaum am la, nendeni mkathibitishe, mukajue na muhakikishe, je, hii habari tuliyopata kutoka Zubair, nataka uende kwa wale wenyeji viongozi wazee muthibitishe ni ukweli ama hamna lolote. Fa in kana haqqan, ikiwa ni ukweli habari niliyowatuma mkahakikisha, ikiwa ni ukweli mtakapokuja kwangu na ni ukweli, Msitangaze mukasema ni ukweli, lakin faalhinu li lahnan, qala falhinu li lahnan a'rifu, nifanieni kwa ishara, ima kwa mkono ama kwa macho ama kwa maneno ambao waliokuwa karibu na mimi hawatafahamu. Wala tafuttu fi a'dha'i nnas, wala musiniambie mbele ya watu kwamba hawa wamekuja kutuvamia. Kwa nini ar-Rasul hakutaka itangazwe? Kwa sababu tayari masahaba walikuwa wamepata mtihani ya watu 10,000 kuja Madina kuivamia, na huku nyuma wakipata habari pia kuna kabila nzima wamekuja kuwavamia kwa nyuma, itawavunja morali. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ikiwa ni ukweli, falhinu li lahnan a'rifuhu, nipatieni ishara nipate kujua. Wala tafutu fi a'dha'i nnas, wala musitangaze waziwazi kwa watu. Wa in kanu ala alwafai fima bainana wa bainahum, na ikiwa habari ni uongo na bado wanachunga mkataba na ahadi iliyoko baina yangu na yao, fajharu bihi linnas, tangazeni wazi, semeni kwamba habari ya vita ni uongo. Nafikiri imeeleka. Kama ni ukweli ficha, nipatie ishara. Kwa nini? Morali ya watu isivunjike. Lakini kama ni uongo na bado wanachunga mkataba, hawajavunja ahadi, tangaza wazi, kwa sababu watu wana hofu morali ya watu ije juu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawatuma, wakafika. Qala fakharaju hatta atawhum, wakatoka mpaka wakafika katika sehemu Bani Quraidha walipokuwa. Fawajaduhum ala akhbathi ma balaghahum anhum, wakawapata katika hali mbaya na ilikuwa hali ya uchafu. Walikuwa wamevunja ahadi na wanajiandaa kuja kuwavamia Waislamu. Wanalu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na tukawapata wakimtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqalu, wakisema la ahda bainana wa baina Muhammadin wala aqd, hakuna ahadi baina sisi na Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala hakuna mkataba wala hakuna maelewano. Qala fada'uhum ila almuwada'ati wa tajdid alhilf. Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada wakaanza kuzungumza nao wale Mayahudi, kwa sababu walikuwa wakiishi Madina zamani pamoja kabla Mtume hajafanya hijra. Wakaanza kuwalingania wakiambia, achaneni, msivunje mkataba, msivunje ahadi. Saa hizi nyinyi mwatakana mtusaidie kuwasukuma maadui waliokuja kuvamia Madina. Nyinyi mnakuja kwa nyuma. Ahadi ilikuwa Madina inapovamiwa sisi tutasimama pamoja. Rudini nyuma, tuandikishaneni mkataba upya. Wakakataa. Faqalu alana waqad kusira janahuna, watuambia hivi baada sisi kwamba tumepungua, tulikuwa kabila tatu katika Madina, sasa tumebakia moja, haiwezekani. Qala fashatamahum Sa'd ibn Ubada. Sa'd ibn Ubada akakasirika, akawatukana na akawaambia, mtakuja mtaona hivi sisi tulinde Madina pamoja, lakini nyinyi mmekuja kwa nyuma mnatuvunja na kuwasaidia maadui. Akawatukana na akawaonya na akawaambia mtakuja kuona. Sa'd ibn Muadh akamwambia Sa'd ibn Ubada, da' anka mushatamatahum fama bainana wa bainahum arba min almushatama, hakuna haja ya kutukanana, turudi. Saad hawa wawili wakarudi, Saad ibn Ubada na Saad ibn Muadh, wakafika mpaka wakamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakahakikisha habari ni ukweli, lakini walipewa mwelekeo na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ikiwa habari ni ukweli msitangaze na msiniambie nikiwa na watu, nipatieni ishara. Fasallamu alayhi, wakamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qalu adlun walqaratu, ay kaqadri qabilati adlun walqara. Kabila mbili zamani walikuwa na mkataba, kisha moja ikavunja mkataba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba akamwambia ni kama vile adlun na qara, ni kama vile kabila hizo mbili. Kabila hizo mbili mkataba ilivunjika baina yao, sio? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam Akajua kwamba hawa wamevunja mkataba. Qala adlun walqara, ay kaghadri qabilati Adlin wa qabilati alqara bi ashabi ar-Raji' Khubayb ibn Adi wa ashabihi. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Allahu akbar, Allahu akbar, abshiru ya ma'shara almuslimin. Akasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ametukuka. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ametukuka. Abshiru ya ma'shara almuslimin, enyi mkusanyiko ya Waislamu, na wapatia bishara, nusra itakuja. Thumma tanaqaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bithawbi, akachukua nguo yake na mavazi yake akajikunja kunja, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Fattajaa wa makatha tawilan, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akajilaza chini kwa muda mrefu. Fashadda ala nnasi albala, watu walipoona hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amejifunga na amejilaza muda mrefu, hazungumzi na mtu, watu balaa ikazidi, hofu ikazidi. Walipojua na wao wakajijazia kwamba habari si nzuri. Qala waarafu annahu lam yati min bani Quraidhata khair, hakuna khairi iliyokuja kutoka Mayahudi wa Bani Quraidha, wamevunja ahadi, bali ilikuwa watusaidie kulinda Madina, wameamua kusaidia maadui. Thumma innahu rafa'a ra'sahu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kulala na masahaba wamemzunguka wanaangalia, na hofu imezidi, na ni wakati wa baridi, na hakuna mtu amekuwa ni mwenye kufanya biashara, hakuna chakula zaidi ya siku 20 na karibia mwezi, watu wanalinda watu 10,000 jeshi wasivamie Madina. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akainuka akatoa bishara, amepata wahi kutoka nani? Kutoka Allah. Akawaambia salawatu rabbi wa salamu alayhi, abshiru bifathi llahi wa nasrihi, na wabisharia na wapatia bishara ya kwamba Mwenyezi Mungu atatufungulia na atatunusuru. Na huku habari imeenea katika Madina, wakawa watu wanaogopa, na kama tulivyotaja jana katika aya hii, Mwenyezi Mungu aeleza hali ya masahaba, asema idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi adh-dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah anasema ilikuwa ni mtihani mzito pindi walipojiwa Waislamu katika Madina kutoka juu na chini, kutoka juu na kutoka chini, all sides, tena opposite sides. Qala, ilipokuwa hali kama hiyo, wakawa ni wenye kuogopa na macho kukodoa macho, na pia moyo unapiga mpaka imefika katika koo. Jana tukatoa mfano, saa zingine mtu akiogopa unaona moyo wake unapiga, na inapopiga mpaka unasikia inapiga mpaka kwa koo. Saa zingine unaona hapa inarukaruka. Nikatoa mfano wangu, mwakumbuka mfano niliowapatia jana? Mimi hofu namna hiyo ishai kunipata. Siku gani? Siku nilitoa khutba yangu ya kwanza msikitini. Khutba yangu ya kwanza nilitokwa na majasho, roho ikapiga, nikafikiri nitazimia. Kwa hivyo hii humpata mwanadamu anapokuwa na hofu. Sasa imagine watu wa Madina wote wako katika hali kama hiyo. Allah anasema hunalika btuliya almu'minun, hapo waumini kweli walipata mtihani, wazulzilu zilzalan shadida. Allah anasema na wakatikiswa tikiso ambalo ni kubwa sana, kumaanisha watu wa Madina wamemalizwa. Jeshi la 10,000 mbele, huku nyuma jeshi limewavamia, wao hawana nguvu, hawana chakula, baridi imewamaliza, nguvu imeisha, wao pamoja na watoto wao na wake zao, kumaanisha watu wa Madina wote wamefanya nini? Wamemalizwa. Maashara almuslimin, hii ni mtihani ambayo masahaba hawakuwahi kusahau.
Hata baada ya mtihani kupita, baada ya Mwenyezi Mungu kuleta nusra, baada ya Mwenyezi Mungu kufungua ardhi Sham ikaingia katika Waislamu na Iraq, walikuwa hawakuwahi kusahau mtihani uliowapata katika vita vya Khandaq. They never forgot. Na ushahidi imekuja katika Musnad Imam Ahmad, katika vikao Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi asema alimkujia kijana barobaro wa Ahlul Kufa wa Iraq, alimkujia Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu ardah. Sasa huu kijana kutoka al-Kufa amuuliza Hudhaifa ibn al-Yamani, ya Aba Abdullah, e babaki Abdullah, raaitum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa sahibtumuh, nyinyi mulimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mulisuhubiana naye mukakuwa pamoja. Qala na'am ya ibna akhi, kweli mwanangu nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na nikasuhubiana naye. Qala fa kaifa kuntum tasna'un, huyu ni kijana barobaro ambaye hajawahi kumwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na alitaka kujua masahaba walikaa vipi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaifa kuntum tasnaun, mulikuwa mkikaa naye vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Qala wallahi laqad kunna najhad, sisi tulikuwa tukifanya bidii kadri ya uwezo wetu. Qala, yule kijana amwambia Hudhaifa radhiyallahu anhu, wallahi law adraknahu ma taraknahu yamshi ala al-ard wala ja'alnahu ala a'naqina. Asema nyinyi basi kumaanisha hamukumpatia haki yake. Wallahi ingekuwa ni mimi na wenzangu tungemwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hatungemwacha atembee kwa ardhi miguu yake iguse mchanga. Wala ja'alnahu ala a'naqina, bali tungembeba kwa mabega yetu. Mimi naona nyinyi hamjampatia Mtume cheo na haki na hamukumhudumia inavyostahiki. Ni kana kwamba bidii ya masahaba ameona ni kitu kidogo. Hudhaifa radhiyallahu anhu akamfundisha funzo, akamwambia, yabna akhi, ewe mwanangu, mtoto wa ndugu yangu, wallahi sisi yale tuliyofanya huwezi kuwakaribia. Laqad ra'aytuna ma'a rasulillahi bil khandaq, hakuna mambo mingi ya kukutajia, ungetuona siku ya vita vya Khandaq katika hali kama hiyo, na sisi tuna njaa na tuna dhiki na tuna hofu na tunajua kwamba watu wa Madina wote wamemalizwa siku hiyo. Faqala man rajulun yaqumu fayanzuru lana ma fa'ala alqaum, katika hali ya dhiki watu ukienusha kichwa hivi mara moja unadungwa mshale. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, jeshi la watu 10,000 wakiwa na mikuki na mishale wanangoja kuangalia nani atakayechungulia wampige kwa mshale. Mpaka siku moja katika hali kama hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man rajulun yaqum, nani atakayesimama, fayanzuru lana ma fa'ala alqaum, aangalie ni jambo gani watu wamelifanya. Na kumaanisha ukinyanyua kichwa vibaya ushamalizwa, kwa sababu unapigwa mkuki kwa jicho au kwa koo na ushamalizika. Asema thumma yarji'u, na mtu anaenda akiwa tayari kujitolea nafsi yake na mali yake. Wewe wasema hata ungembeba kwa mgongo, sisi tumetoa nafsi yetu. Kwa hivyo usiseme ungetamani kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda ungekuwa si katika Waislamu, ungekataa Uislamu. Labda ungekuwa katika Waislamu na ungekuwa katika munafikin, wewe uko katika Uislamu kwa ajili ya maslaha yako. Labda, labda, labda. Lakini sisi tulijitolea kwa hali na mali. Asema baadaye Mtume akiwaambia, nani atakayejitolea angalie, achungulie watu wanafanya nini, na mtu ajua akienda harudi. Basi mpaka Mtume akawahimiza akiwaambia, yule anayeenda akirudi akileta habari, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anamwombea dua akimwambia, as'alullah an yakuna rafiqi fil janna, namwomba Allah yule aliyeuawa ama yule aliyeenda, Allah mjalie rafiki yangu katika aljanna. Kwa hivyo tusibabaishane. Ungekuwa na mtume hujui yale yaliyotufikia. Na mfano mkubwa alitaja Hudhaifa ni mfano gani? Vita vya Badr ama Uhud? Alitaja mfano gani? Vita vya Khandaq. Kumaanisha ni mtihani ambao hawakuwahi kuisahau. Allah anasema mpaka tutaisoma siku ya Kiyama, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Sasa fitna ilipozidi na jeshi liko mbele na huku nyuma jeshi linakuja linajiandaa kuja kupiga vita, munafiqin wakaogopa, wakaanza kuomba ruhusa kwa nani? Kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisema sisi tumetoka, nyumba yetu tumeacha wazi, labda ataingia mtu ataiba, tupe ruhusa twende tukafunge. Inna buyutana aura, hakuna wa kulinda, iko wazi. Wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yastadhinun, na mmoja aliyekuja kuomba ruhusa ni Aus ibn Qaidhi, mmoja katika Bani Haritha ibn al-Harith, akasema ya Rasulullah, inna buyutana auratun min al-adu, nyumba zetu hakuna mwenye kulinda, maadui wanaweza kuingia. Fa'dhan lana an nakhruja fanarji'a ila darina fa innaha kharija al-madina, tupatie ruhusa twende tukaangalie majumba yetu na tuweze kuangalia kama tumeibiwa vitu ama hatujaibiwa, tuhakikishe. Nakhsha alaiha sariqa, tuogopa kwamba watakuja watu waibe. Ar-Rasul anajua kwamba huu ni wa munafiq, na munafiq akija hakuongezei ila shari. Allah Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwataka nini ruhusa nyumba yenu? Kuna kuchunga nyumba hapa Madina imevamiwa, hakuna mambo ya kuchunga nyumba hapa. Faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yasta'dhinu ahadun minhum illa adhina lahu, hakuna mmoja katika munafiq anayekuja kuomba ruhusa ila yumpatia ruhusa, nenda. Qala wa fi haula'i nazal, na Mwenyezi Mungu akashukisha aya katika Qur'ani kwa ajili ya hawa. Allah anasema idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Jambo la kwanza, munafiqin walikuwa wakasema huyu mtume wenu ametudanganya na Mwenyezi Mungu ametudanganya, wal iyadhu billah. Ametuahidi sisi tunavunja, atuambia kwamba tutapata nusra, tutapata Kisra, tutapata Kaisar, yani dola ya Rum tutakuwa chini yetu, Sham, Iraq itakuwa kwetu. Vipi na hapa tumevamiwa? Wametudanganya yeye na Mwenyezi Mungu ametudanganya. Astaghfirullah alazim. Allah anasema idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u. Walikuwa wakiwahimiza watu wa Madina, rudini, hamwezi kupambana na hawa watu, mwacheni Muhammad, nyinyi rudini. Lakini masahaba walikataa kumwacha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walipoona kwamba watu wamekataa kurudi na kuwasikiza, wakaja kwa mtume kuomba ruhusa. Wayastadhinu fariqun minhum an-nabi, na baadhi yao wanakuja kumwomba mtume ruhusa. Yaquluna, wakisema inna buyutana aura, nyumba zetu ziko wazi. Wama hiya biaura, Allah anasema sababu si ati kwamba nyumba iko wazi wanaweza kuibiwa. In yuriduna illa firara, hawataki ila kwamba wanataka kukimbia. Allah akabainisha sababu ya wao kuja kwa mtume kuomba ruhusa, wakisema kwamba, wakidai ya kwamba nyumba zao wataibiwa. Allah anasema hiyo ni maneno wanayozungumza, lakini sababu ya ukweli ni kwamba wanataka kukimbia. Alfirar, they want to run. Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u Wayastadhinu fariqun minhum an-nabiy yaquluna inna buyutana awra wama huwa bi'awra in yuriduna illa firara. Hali ikawa ni hivyo, basi masahaba wakawa wanapata bishara. Munafiqin wakaona kwamba watu wanaanza kupungua. Munafiqin wakifanya nini? Wakienda zao. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawabashiria masahaba, akawaambia walladhi nafsu Muhammadan biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko ndani ya mikono yake, la yufarrijanna ankum ma tarawna min ashidda, shida hii mnayoona wallahi nawaapia Mwenyezi Mungu atawafariji na nusra itakuja. Wa inni la arju, na mimi natarajia, an atufa bil baiti al-atiqi amina, na mimi nina imani ya kwamba na nina matarajio makubwa kwa Allah, wacha wao kutuvamia Madina, mimi na nyinyi pamoja na nyinyi sote tutaingia Makka na tufanye tawaf bila kuogopa. Wa an yadfa Allahu azza wa jalla ilayya mafatih al-Kaaba, na nina matarajio ya Allah ya kwamba ufunguo wa Kaaba Mwenyezi Mungu ataileta kwa mikono yangu. Wala yuhlikanna Allahu al-Kisra wal-Qaisar, na Allah atawaangamiza Kisra wa Kaisar, kiongozi wa Rum na kiongozi wa Furs. Wala tunfiqanna kunuzahuma fi sabilillahi azza wa jalla, na hazina ya mali walioweka Kisra na Kaisar itakuwa ni yenye kugawanywa kwa Waislamu na katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba waliposikia hivyo, morali ikawapanda, wakaanza kuchunga Madina. Salamata ibn Aslam akiwa na jeshi ya watu 200 na Zaid ibn Haritha akiwa na wanaume wa 300 na jeshi lote ilikuwa ni watu 5,000. Watu 500 wakatoka katika jeshi wakazunguka Madina kuilinda, wakiangalia ni nani ambaye atakayekuja kupenya. Hali ikazidi kuwa mbaya, na huku nyuma jeshi linajiandaa kuja, na huku mbele wanajaribu kutafuta njia ya kupenya, kuangalia watatoboa mahali gani ambapo haijachungwa vizuri, au sehemu gani ambayo yule anayechunga si mtu mwenye nguvu, wamalize wapate kuingia, kwa sababu wamekaa nje ya Madina takriban mwezi mzima. Wakaanza kutafuta pengo na pengo tofauti tofauti. Wakati umeisha, lakini walipokuja wakaona pengo, maadui wakiongozwa na Amr ibn Wud ambayo tutakayemwangazia, na Ikrima ibn Abi Jahl na Hubayra ibn Abi Wahab na Nawfal ibn Abdullah wa Dirar ibn al-Khattab. Wakaona kwamba kuna sehemu wanaweza kuingia ndani ya Madina, wakaitana wakapenya wakitaka kuingia kwa nguvu. Sasa kama wamepata pengo, kumaanisha wataweza kuingia ndani. Je, waliingia? Tutajua darsa ijayo. Barakallah. Wakati umeisha, ama niendelee mpaka saa 4? Wakati umeisha, lakini walipata pengo, wanataka kuingia hawa watu wa kadhaa, na Amr ibn Wud pamoja na Ikrima pamoja na Dhirar ibn al-Khattab na Nawfal ibn Abdullah na Hubayra ibn Wahab, wakapata sehemu wakaanza kupenya wakitaka kuingia ndani ya Madina. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyowanusuru Waislamu katika vita vya Ahzab, Mwenyezi Mungu amnusuru kila Muislamu. Ikhwani fillah, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kusahau vita vya Ahzab, na mtihani huu wa Khandaq na Ahzab hakuwahi kusahau. Kwa nini? Kwa sababu alipopata Kaaba ikaingia katika mkono wake na Mwenyezi Mungu akamjalia akaenda haji yake ya mwisho miezi 6 au 5 kabla hajafa, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kusahau vita vya Ahzab.
Namna Allah alimnusuru hakuwahi kusahau. Aliposimama juu ya Araf, juu ya Safa wal Marwa, kwa wale ambao wameenda haji na kwa wale ambao wanaenda umra, tukisimama juu ya Jabal Safa tunasemaje? Inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja albayta wa'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun halim. Kisha fa inna Allaha shakirun alim. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume SAW sallam akawa ni mwenye kusema, ikiwa uko juu ya Jabal ya Safa, ikiwa unaenda umra ama haj, lazima utasema maneno haya ambaye aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maneno aliyesema, la ilaha illa Allah wahdah anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Ya Rab, nakushukuru, la ilaha illa Allah wahda, ni wewe Allah ambaye ni wewe peke yako. Anjaza wa'da, umetimiza ahadi yako ya kunusuru dini yako. Wa nasara abda, na umemnusuru mja wako. Kwa sababu hiyo hiyo Jabali ya Safa ndipo aliposimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambia ya ayuhal mudaththir qum faandhir, alisimama pale akaita watu wa Makka. Kisha hapo ndo ammi yake Abi Lahab akamwambia tabban lak alihadha jama'tana. Hapo hapo Mtume SAW sallam haikuchukua miaka 20 akasimama hapo ikiwa Mwenyezi Mungu amemnusuru. Wanasara abda, kisha akasema wahazama al-ahzaba wahda. Al-ahzaba ni nani? Ni hii kundi. Wamekuja Quraish, wamekuja Bani Quraidha, wamekuja Bani Nadhir, wamekuja Ghatafan, watu wote bila ya vita kutokezea, Mwenyezi Mungu alileta nusra, wakaangamizwa. Vipi waliangamizwa? Bado hatujafikia, tutaangalia vizuri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahumma ya mujri as-sahab, ya mujri as-sahab, ya mujri as-sahab, ya hazim al-ahzab, اهزم أعداء المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.